Jumla ya kilo 799 za dawa za kulevya zimekamatwa na Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya Zanzibar, ikiwemo bangi, cocaine, heroin, methamphetamine na shisha zilizochanganywa na dawa za kulevya aina mbalimbali. Hapa Kamishna wa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya Zanzibar, Kanali Burhani Zuberi Nassor anaeleza.
Operation ya kwanza ilifanyika tarehe 17 Oktoba 24 katika eneo la bandari ya majahazi Malindi. Katika operation hiyo tulifanikiwa kukamata watuhumiwa wawili, Haji Suleiman Ali miaka 18, Mshirazi wa Maungani, na Mbaraka Rajabu Kie miaka 34, Mshirazi wa Maungani, wakiwa na dawa za kulevya aina ya bangi zenye uzito wa kilogramu 734.9 zilizokuwa zimefichwa katika boti. Taarifa fiche zinaeleza kuwa watuhumiwa hao walikuwa wanafanya biashara ya dawa za kulevya ndani ya eneo la bandari ya Malindi katika maegesho ya majahazi. Aidha, watuhumiwa wote watafikishwa mahakamani mara baada ya upelelezi kukamilika. Operation ya pili ilifanyika tarehe 5 Novemba 2024 katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume. Katika operation hiyo tulifanikiwa kukamata shisha box 15 sawa na piece 300 zenye uzito wa kilogramu 263 zilizoingizwa nchini kutoka China na mtuhumiwa aitwaye Alperen Karakurum, raia wa Uturuki, mkazi wa Dar es Salaam. Mara baada ya kukamatwa kwa shisha hizo, zilifanyiwa uchunguzi wa kitaalamu katika maabara ya mkemia mkuu wa serikali na kubaini kuwa ndani yake kuna kemikali mbalimbali ikiwemo kemikali ya butofenin ambazo zinapumbaza akili ya mtumiaji na kusababisha athari mbalimbali za kiafya ikiwemo magonjwa ya moyo, uraibu, kiwewe, kuchanganyikiwa, hali inayoweza kupelekea mtu kujidhuru au kudhuru watu wengine. Shisha hizo zimewekwa ladha mbalimbali kama strawberry mango, mango passion fruit, red energy, purple rain, cool mint, blueberry ice na watermelon bubble jam ili kuwavutia watumiaji. Aidha, shisha zilizokamatwa zinafanana sana na zile zinazouzwa katika maduka ya supermarket mbalimbali ambazo zinatumiwa zaidi na vijana hasa wanawake kutokana na kuwekwa ladha zenye kuvutia watumiaji. Aidha, kupitia operation hiyo, mamlaka imefanikiwa kuzuia kuingizwa nchini kwa shisha nyingine zaidi ya boksi 295 ambazo ndani yake kuna piece 59,000 zenye uzito wa kilogramu 500 sawa na nusu tani zilizokuwa tayari zimeshalipiwa na mfanyabiashara huyo kwa ajili ya kuingizwa Tanzania kutoka China.
Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Amina Adam, ZanTV TZ Online, ni tunu yetu, elimika zaidi.
ZanTV TZ Online, tunu yetu, elimika zaidi.